Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tukiendelea na darsa zetu za dhuhuri tukiwa katika kitabu cha Adh-Dhakhiratul Musharrafa fima yajibu ala almuslimi an ya'rifa wa ad'iyatul ahwal almukhtalifa, kilichotungwa na Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Ikiwa leo tumefikia katika arkanu salah, na mwenye kitabu anasema arkanu salati 17: النية، القيام على القادر في الفرض، تكبيرة الإحرام، وقراءة الفاتحة، والركوع، mpaka mwisho wa mlango. Tumemaliza katika darsa za nyuma, tumezungumzia shurutu alwudhu ama sharti za udhu, na taban baada ya kutawadha Muislamu moja kwa moja yuaingia katika swala. Ndio maana sasa hapa zimekuja nguzo za swala, na tumezungumza katika darsa za nyuma tulipokuwa tukizungumzia nguzo za dini, tukataja maana ya nguzo ni nini. Tukasema kwamba nguzo katika sheria ni kifungu katika kitu ambapo kile kitu hakiwezi kusimama mpaka kipatikaniwe kile kifungu. Kwa hiyo tunaposema nguzo za swala ni kwamba kila nguzo moja hapa anasema nguzo ni 17. Kwa hiyo kila moja katika nguzo 17 ni lazima ipatikaniwe zote, zijumuike, zikamilike, ndio swala inaweza kusimama kisawasawa na kukamilika, kwa sababu nguzo za swala ni kitu ambacho kwamba ni kifungu katika swala, ambapo swala haiwezi kusimama mpaka kila kifungu katika vifungu 17 vipatikaniwe. Arkanu salati 17, anasema nguzo za swala ni 17, na tulitaja jana kwamba wanazuoni wametofautiana katika kuhesabu nguzo za swala, japokuwa wote wamekwenda kwamba ni hizo hizo, lakini katika kuzitaja kwao na katika kuzihesabu kwao wametofautiana katika sampuli ya kuhesabu. Hapa anasema ni 17 kama vile alivyosema katika kitabu cha As-Safinatun Naja. Al-Imam Al-Ghazali anasema kwamba nguzo za swala ni 18, akiongeza nguzo ya al-khushu'. Lazima Muislamu anayeswali awe na khushu' ndani ya swala ndio swala iweze kukamilika. Katika kitabu cha Ar-Risalatul Jamia ametaja nguzo za swala kwamba ni 14, akihesabu kwamba at-tumaninatul arba'a kama alivyosema ameitaja mara moja, wa-tumaninatul arba'a, na tumanina nne ambazo ukihesabu ni nguzo 13, halafu tumanina 14, tumanina 4 itakuwa ni nguzo 14, ambapo tumanina zenyewe ukizifungua huwa ni tumanina 4 zitakuwa ni nguzo 17, wa hakadha. Ala ayati hal, nguzo ni hizo hizo kama ambavyo atazitaja hapa, ndivyo alivyozitaja katika risala, ndivyo alivyozitaja katika Safina. Al-awwalu an-niyatu, nguzo ya kwanza katika swala ni nia, na tulisherehe katika furudhul wudhu ya kwanza ni kutia nia, tukasherehe vizuri masala ya nia. Anayetaka kuyasikiliza kwa ufafanuzi zaidi arudi katika furudhul wudhu, na darsa hizi zinarekodiwa na alhamdulillah ziko katika channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kutia nia, na nia kama tulivyosema sampuli yake inatofautiana kwa kiasi vinavyotofautiana vile ambavyo wewe unataka kunuia. Ikiwa unataka kunuia swala, nia yake ni tofauti. Ikiwa unataka kunuia udhu, nia yake ni tofauti. Ikiwa unataka kunuia saumu, nia yake ni tofauti, wa hakadha. Sasa hapa anaposema an-niyatu, ya kwanza ni kutia nia, inamaanisha ni nia ya swala. Swala yenyewe vile vile inatofautiana. Ikiwa ni swala ya sunna itakuwa ni tofauti, na ikiwa ni swala ya faradhi itakuwa ni tofauti. Swala ya fardhi yenyewe vile vile inatofautiana, ikiwa ni asubuhi ni tofauti na dhuhuri, ambapo al-asri ni tofauti na maghrib, wa hakadha. Kisha swala za sunna zenyewe, kuna swala za sunna tofauti tofauti kama ambavyo tutaeleza mbele inshallah. Kuna swala za sunna za sababu, kuna swala za sunna za wakati, Kuna swala za sunna ambazo kwamba hazina sababu wala hazina wakati. Inshallah tukifuatilia darsa hizi mbele tutayataja masala hayo. Ashahidi hapa, nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo za swala ni anniyatu, ni kutia nia, ni kusema nawaitu usalli fardha al-asri, au nawaitu usalli fardha adh-dhuhri, au nawaitu usalli sunnata qabliyati salati adh-dhuhri, au nawaitu usalli sunnata alwitri, au nawaitu usalli sunnata tarawih, ama nawaitu usalli sunnata duha, wa hakadha. Swala yoyote ambayo kwamba wataka kuinuia utaitaja ile swala, na kama ni swala ya faradhi lazima utaje alfardhiya, ipate kutofautiana swala ya faradhi na swala ya sunna, wa hakadha. Kwa sababu katika kitabu cha Safinatun Naja anasema kwamba nia ni daraja tatu. Kuna nia ya swala ya faradhi, na kuna nia ya swala ya sunna, na kuna nia ya swala ya sunna ambayo kwamba ni sunna mutlaqa. Kuna swala ya sunna ambayo kwamba ni ya sababu na ya wakati. Kisha kuna swala ya sunna ambayo kwamba ni ya kujitolea tu, ukisema mnaswali raka mbili kwa lillahi taala, pia iko hiyo. Kwa hiyo nia zake zinatofautiana. Ashahidi tukitaja hapa kwamba katika swala ya faradhi, ikiwa swala ni ya faradhi, wajaba at-ta'yin, yani uiainishe, uitaje ile swala kwamba ni ya faradhi, nawaitu usalli fardha salati dhuhri wa hakadha. Na tukiongea hivi tunaongea masala ya nia ambayo mahalluha alqalbu, mahali yake ni moyoni. Hatusemi kwamba lazima utamke, lakini katika madhhabi yetu kutamka nia ni sunna, kama alivyotegemea Saidna al-Imam Shafi'i kwa dalili zake kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitamka nia mahala kadhaa, alitamka nia katika saumu, alitamka nia katika haji na mahali zinginezo. Kwa hiyo ukitaka kutamka ni sawa, ikiwa moyo wako una nguvu, si lazima utamke, waweza kunuia tu ndani ya moyo, fabiha, wewe tia nia kwa moyoni, hiyo haileti shida wala haileti vita. Lakini kwa madhhabi ya Imam Shafi'i, at-talaffudhu binniyati sunnatun, kutamka nia ni sunna, ni kusema kile ambacho kwamba wakinuia. Nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba'a rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar, wa hakadha. Nguzo ya pili katika nguzo za swala ni alqiyamu ala alqadiri fil fardhi, ni kusimama kwa mwenye uwezo wa kusimama katika swala ya faradhi. Ni kusimama kwa mwenye uwezo wa kusimama katika swala ya faradhi. Imetolewa kwamba ikiwa ni katika swala ya sunna, hata kama waweza kusimama, lakini si lazima kusimama. Swala ya faradhi ndiyo swala ya pekee ambayo kwamba ni lazima wujuban, kwa sababu kusimama katika swala ya faradhi ni fardhi. Kusimama katika swala ya faradhi ni nguzo, lakini kusimama katika swala ya sunna si nguzo, ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba ikiwa wewe waswali swala ya sunna, hata kwa kulala pia waweza kuswali maadamu ni swala ya sunna. Ikiwa umeamua kuswali kwa kukaa, utaswali kwa kukaa. Umeamua kuswali kwa, ikiwa umejipundua kwa ubavu wowote wa kulia ama wa kushoto, waweza. Lakini swala ya faradhi maadamu una uwezo wa kusimama, huwezi kukaa. Na haya ni masala ambayo kwamba yanaleta matatizo katika wengi miongoni mwa Waislamu. Aona watu waswali kwa viti, asema wacha na mimi leo nifanye sunna ya kuswali swala ya kiti. Hujui kwamba hiyo ni ujinga na si sunna. Kuswali kwa kiti ni yule mtu ambaye kwamba hawezi kusimama. Na usisahau kwamba katika swala ya faradhi kile unachoweza kukifanya kwa kusimama ni lazima ukifanye kwa kusimama, ukae pale ambapo huwezi kufanya kwa kusimama. Kwa hiyo Waislamu tusipende sana kukaa katika viti misikitini. Usione viti vimepangwa msikitini ukasema ah, hawa ni wale wanaopenda kuswali kwa viti, wacha nikae. Hii inaletwa na ujahili, inaletwa na ujinga, kwa sababu hataki kusoma. Lakini ukisoma utafahamu ibada zako namna ya kuzifanya kwa njia ya usawa. Ashahid alqiyamu ala alfardhi au alqiyamu ala alqadiri fi alfardhi, ni kusimama kwa mwenye kuweza kusimama katika swala ya faradhi. Athalithu takbiratul ihram, nguzo ya tatu ni kupiga takbiratul ihram. Na maana ya takbiratul ihram ni kule kusema Allahu akbar, ile takbira ya kwanza ile ya kuhirimia swala. Takbira katika swala ni mbili. Kuna takbira ya fardhi ambayo ni ya nguzo hii tunaizungumzia, kisha kuna takbira zingine ambazo kwamba ni za sunna. Zile takbira nyingi, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, zile si fardhi. Unaweza ukainama ukiwa kama bubu umefunga mdomo tu, Na hakuna shida. Shida kubwa ni kwamba utakuwa umepoteza sunna. Lakini hii takbira ya kwanza ambayo inaitwa takbiratul ihram, hii ni fardhi, lazima uiseme. Sio mkuja ukuta watu wao katika rukuu na wewe mkuja mbio wainama, hakuna swala, umefunga. Kwa hiyo katika nguzo za swala ni takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia swala. Hii ndio inayokuingiza wewe katika swala. Ukija umetoka zako chini kutawadha, umechelewa swala, ukija imamu asharukuu, watakuwahi rukuu pamoja na imamu, hakuna ubaya. Lakini hakikisha ile takbiratul ihram ya kufungia swala umeipiga, umeisema sawa sawa kwa sharti zake 17. Ile takbiratul ihram unaoipiga Allahu Akbar ina sharti zake 10, afwan si 17, ina masharti 10 lazima yakamilike. Kwa hiyo usione tu ni kufunga mikono na kwenda chini pamoja na imamu, lazima uitamke hurufu zote, uzitaje Allahu Akbar. Ala alaqali wewe mwenyewe uisikie, sio watu wote msikitini wakusikilize, usikie wewe mwenyewe kwa uchache Allahu Akbar. Mahali palipo na shadda uweke shadda, mahali pasipokuwa na shadda usiweke shadda. Lazima maneno mawili haya uyatamke sawa sawa ili swala yako iweze kukamilika inshallah. Kesho tutaanzia hapo katika kuzungumzia zaidi kuhusu takbiratul ihram inshallah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.